Itakuwa inasonga mbele kwa sababu hapa Isiolo ni kaunti ya katikati kwa maneno ya ufugaji, na ndio sababu tumeweka hiyo pesa. Mimi nimekuwa pale, nimeinvestigate na nimeona ya kwamba hiyo sehemu inatoshana ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tunaelewana? Very good. Mimi nataka niseme hivi. Ya? Mimi nataka niseme hivi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nataka niwaambie hapa Isiolo, Marsabit, tumekuwa na matatizo ya watu kutoka nchi nyingine wanalete madawa ya kulevya hapa, wanauzia watoto wetu. Mimi nataka niwaambie hawa wenye kuuza madawa tutawasafirisha. Hakuna vijana wa Kenya watalishwa madawa hapa Isiolo ama sehemu ingine yoyote ya Kenya. Nasikia wale watu wa madawa wameleta hawa vijana kuja kupiga kelele hapa. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Mnanielewa? Hakuna mtu atatoka nje ya Kenya akuje hapa aseme ya kwamba madawa itauzwa tauni hii. Hakuna madawa itauzwa Isiolo, na mujaribu mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes. Mimi nataka niwaeleze watu wa Isiolo, matatizo ya Isiolo sisi tutatatua. Nimesema barabara tunajenga na tutajenga. Tayari contractor yuko hapa anaendelea na hiyo mjengo. Tunaelewana Isiolo? Na mimi nataka niwaambie ya kwamba maneno ya vitisho pelekea watu wengine. Maneno ya vitisho pelekea watu wengine. Hii Isiolo mimi nitajenga. Abattoir yenye iko hapa ni biashara ya wafugaji, watu wa Isiolo na watu wa Northern Kenya. Hii Northern Kenya, vile tulijenga barabara kutoka Mombasa tukapitisha Nairobi, ikaenda mpaka Malaba. Mimi ninasema nikisimama hapa, na leo asubuhi nilikuwa nafanya inspection ya ile barabara inatoka Lamu, barabara itakuja Garissa, na hiyo barabara itakuja mpaka hapa Kulamawe. Mimi nataka biashara ya watu wa Isiolo, kutoka Isiolo tuunganishe Isiolo na Lamu, na tuunganishe Isiolo na Mandera, na tuunganishe Isiolo na Moyale, ndio Isiolo iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Watu wa Isiolo tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana, kazi hiyo iendelee kabisa kabisa. Jambo la pili, mimi nimekuja hapa maneno ya affordable housing. Hapa tunajenga nyumba 200 ya kwanza na karibu inakuwa tayari. Na hizo nyumba 200 ya kwanza ambayo ikiwa tayari, tutaweka mpango ingine ya kujenga manyumba zaidi, ili hapa Isiolo tuondoe matatizo ya slums na tuhakikishe ya kwamba watu wa Isiolo wanapata mambo yao ya mipango ya sawasawa, mupate makao na tupange ajira ya vijana wetu wa Isiolo County. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Jambo la tatu, hapa Isiolo, mimi najua ya kwamba kuna watu wengi ambayo stima haijafika makwao, na mimi nataka niwaeleze watu wa Isiolo, serikali ya Kenya tumeweka pesa milioni 650 ya kuweka stima hapa Isiolo pale Merti,